Television, the City Station.
Karibuni sana Handeni na sisi kwa nini tunajitahidi kuendelea kuhakikisha kwamba tunatengeneza mazingira bora kwa ajili ya uwekezaji ambalo ni agizo la Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Aliposema hapa kazi tu na akasema hii sehemu ya viwanda, ina maana kwamba sisi sasa kama wawakilishi wake ndio kutafsiri kile ambacho Mheshimiwa Rais amesema. Anapozungumzia viwanda Mheshimiwa Rais, maana yake ni kwamba watapata kazi wananchi wetu, lakini pia malighafi ambayo inatakiwa ingie viwandani inatoka katika mashamba. Sasa kuzungumzia mashamba, ardhi kubwa ambayo ipo Tanzania kwa vijijini na Handeni moja ya maeneo ambayo ni maeneo ya vijijini katika nchi yetu ya Tanzania. Sasa kwa hiyo maana yake ni kwamba sisi kama viongozi na wananchi ambao tunaongoza ni kwamba lazima tufanye kilimo kwa ajili ya kuzalisha malighafi za kwenda viwandani. Sasa sisi kama Handeni tumefanyaje? Cha kwanza, tumeendelea kutengeneza mazingira mazuri kwa wawekezaji ambao wanakuja hapa Handeni. Tumetenga maeneo rasmi kabisa kwa ajili ya uwekezaji ili mwekezaji akija asisumbuke kwanza kutafuta ardhi sijui iko wapi iko wapi, na hata kama anakuja tutamuonyesha ardhi ambayo ipo, na kwa namna nyingine anaweza akatafuta kutoka fanya naye pamoja kazi akachagua sehemu ambayo kwamba itakuwa ni sawa sawa kwake kwa kufuata utaratibu wa kanuni za nchi yetu ya Tanzania. Lakini kwa haraka haraka tu tuna zaidi ya ekari 300 ambazo tumezitenga kwa ajili ya uwekezaji. Na sisi mwekezaji akija Handeni, kwanza tunatengeneza mazingira kwamba ardhi ya kuweka kiwanda ile atapata bila malipo. Kwa sababu hii ndio mambo ambayo Mheshimiwa Rais katuelekeza kwamba weka mazingira bora kwa ajili ya mwekezaji. Kwa mfano, napozungumza sasa hivi hapa tayari Handeni tuna mwekezaji kupitia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Martin Shigela ambaye anasimamia hii kwa karibu sana katika wilaya yangu ya Handeni pia, na amehakikisha kwamba tunapata wawekezaji pale Michungwani Segera. Tunafahamu kwamba Handeni katika kilimo tuna kilimo cha machungwa pia ambayo na katika Tanga eneo linaloitwa Michungwani liko Handeni. Michungwani pale Segera. Unajua Segera unadhani sio Handeni. Segera ile ni Handeni pale. Na kuna mji unaitwa Michungwani, ni eneo ambalo wanalima sana machungwa. Ukipita barabarani utaona kwamba kuna machungwa yako barabarani. Sasa hii malighafi ambayo inapotea tu na inabidi tuitengenezee mnyororo wa thamani. Tumefanya nini sasa? Tumekaribisha wawekezaji pale Michungwani Segera ambao tumewapa ardhi bila malipo ekari 10, na wao wameanza kujenga kiwanda pale. Na kiwanda kile ni kiwanda ambacho kitakuwa ni 4 in 1, yani kiwanda ambacho kina viwanda vinne katika eneo moja, na wanaanza na kiwanda cha nafaka ambacho kiwanda cha nafaka watakuwa wanakausha mahindi na kutengeneza unga kama chakula ambapo watakuwa wanauza katika Afrika Mashariki, na Tanzania ikiwemo, inakwenda mpaka kule nani mpaka Sudan Kusini na Ethiopia. Ndio hasa malengo yao, na hiyo ni phase ya kwanza, awamu ya kwanza ya ujenzi wa hicho kiwanda cha nafaka. Katika sehemu hiyo hiyo pia nimesema ni viwanda vinne katika kimoja. Wanajenga kiwanda cha juisi, maana nimezungumzia machungwa, na sisi kama serikali ya wilaya kutokana na maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli tulihakikisha kwanza kuwawezesha wakulima kutafuta wadau mbalimbali tuwape zile mbegu zilizo bora. Maana unajua kwenye mbegu bora kwenye kilimo kuna mbegu bora na safi. Ni kwamba tunawaandaa wananchi wetu ili kiwanda kile kinapokuja kufikia sehemu nzuri waweze kupeleka malighafi yao kiwandani, na sio tu malighafi tu ya kawaida, hiyo ni malighafi ambayo ni bora ili waweze kupata fedha nzuri. Mbali na hiyo, kiwanda hicho ambacho kipo chini kwa mwekezaji Mtanzania mzalendo anaitwa John Casey ambaye anatoa ushirikiano mkubwa sana kuanzia katika ofisi ya mkuu wa mkoa Mheshimiwa Martin Shigela na mpaka pale hapa kwetu wilayani Handeni eneo la Michungwani Segera. Sasa kitakuwa kiwanda cha juisi hicho, na ndani ya kiwanda hicho pia baadaye baada ya cha juisi watakwenda kwenye kiwanda kingine cha utengenezaji wa chakula lishe cha wanyama na chakula lishe cha binadamu. Kwa hiyo utakuta kuna nafaka pale, kuna juisi pale, kuna lishe ya binadamu na kuna lishe ya wanyama. Sasa lishe ya binadamu na wanyama hii vitakuwa ni viwanda sio vikubwa, vidogo tu, lakini kiwanda cha nafaka na juisi inakuwa ni kiwanda kikubwa sana. Yote itakuwa sehemu moja, na tumempa ekari 10 bila malipo, na vingine anafanya yeye mwenyewe. Lakini kubwa amekuwa ni mwekezaji mzuri sana ambaye amekuja kuunga mkono Mheshimiwa Rais katika mkoa wetu wa Tanga. Lengo ni kwamba machungwa yasikae barabarani, ya wananchi wanufaike na kilimo chao, lakini pia mahindi ambayo ndio tamaduni ya watu wa Handeni, mbali na mazao mengi ambayo tumetambulisha kwao, lakini mahindi ndio zao la kitamaduni kwa wananchi wa Handeni. Bila kulima mahindi mwananchi wa Handeni anaona hajalima chochote. Sasa tunafanyaje ili kuhakikisha kwamba na hili pia inapata soko mbali na kwamba inakuwa ni chakula kwake? Kwa hiyo inakuwa ni ndio tukapata hicho kiwanda kwa kumpa mazingira mazuri mwekezaji wetu John Kesi, na kinaendelea vizuri sana. Kiwanda hichi kitakuwa na mpaka kikamilike pamoja vyote vile kitakuwa na gharama thamani yake itakuwa ni bilioni 14.5. Kwa hiyo ni mradi mkubwa sana ambao utatekelezwa kwa awamu 4.
Kwa hiyo ni ya kwanza, pia ya pili, tatu na ya kuja awamu ya nne. Hiyo ni kwa upande wa kiwanda kimoja hapo kikubwa sana. Lakini pia katika wilaya ya Handeni tunaangalia mazao tulionayo. Tumesema tuna mahindi, tuna machungwa na Michungwani ndio Handeni yenyewe hiyo. Sasa tulitambulisha rasmi pia zao la muhogo ambayo kwa takriban miaka 25 hivi Handeni ilikuwa inalima muhogo. Walima zamani sana walima muhogo, lakini baadaye tukatambulisha zao hili na walipokea vizuri sana. Sasa sisi Handeni tunafanya nini kama serikali? Tunaangalia, tunaanzia mahitaji ya soko. Soko linataka nini? Ndio tunahimiza wananchi wetu kulima mazao haya, kwa sababu wasije kulima mazao ambayo baadaye unatafuta soko aliwezi kupatikana. Na hiyo ndio ambayo Mheshimiwa Rais anasisitiza sana, tunapoanzisha kitu tuhakikishe kwamba tunakamilisha mnyororo wa thamani. Na sisi kama serikali ya wilaya na kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Martin Shigela tunahakikisha kwamba tunalisimamia hilo kwa dhati kabisa ili mnyororo wa thamani uweze kukamilika. Tulianza kwenye muhogo kwa ajili tu ya kwamba kwanza kuinua kiwango cha elimu mashule wapate chakula, na baadaye kupunguza kuondoa upungufu wa chakula. Lakini ni zao ambalo tukasema huu muhogo ni zao ambalo linakuwa na chakula kila la biashara kwa wakati huo huo. Na muhogo mimi nauchukulia kama ni zao ambalo limekaa kama package, kwa sababu muhogo ulivyokaa wenyewe ni kwamba ni zao ambalo unaweza muhogo ukachemsha ukala, muhogo unaweza ukachoma ukala, muhogo unaweza ukapika ukala, muhogo unaweza ukaponda ponda ukawa unga ukapika ugali ukala, muhogo unaweza ukatengeneza uji ukanywa. Muhogo majani yake yale ni kisamvu kile, ni mboga ile ya majani yenye afya kabisa. Na wakati mwingine wakina mama wanajua ukiweka kidogo na karanga pale basi inakuwa imekaa sawa sawa sana. Kwa hiyo muhogo ni kama zao ambalo ni package, lakini muhogo uki Google utaona thamani ya muhogo. Wenzetu wale wa China na wana sera yao mpya inaonyeshwa na Mheshimiwa Rais wa China anaitwa Xi Jinping, ambayo sisi kama Tanzania pia tunafahamu kabisa Mheshimiwa Rais na nchi yetu ambayo ilikuwa na uhusiano mzuri na serikali ya China, na tunafahamu kabisa kwamba viongozi wetu wa juu wamekwenda kule China. Tulimuona waziri mkuu akiwa kule na makubaliano makubwa aliyofanya na balozi wetu anafanya kazi nzuri sana. Sasa sisi kama Handeni tumechukua hiyo kama ni fursa, na mimi nashukuru serikali niachia katika wiki 3 nilikwenda China nikaona jinsi sera ya serikali ya China ya One Belt One Road iliyofungua milango kwa nchi zinazoendelea na Tanzania ikiwemo kupeleka bidhaa zake kwa upungufu mkubwa sana wa kodi. Kwa hiyo mambo si kwetu ni fursa, na zao la muhogo inahitajika sana kule nchini China, ambao kwa Afrika Nigeria wanaongoza kuuza kule, lakini na sisi tunataka sasa tuchukue kama hiyo, na Nigeria ambayo inakuuza China bado haijaweza kutosheleza mahitaji ya soko la China, kwa sababu muhogo ule wenyewe unatengeneza kwanza ni starch. Sasa starch inatumika kwenye vitu vingi. Hizi dawa ambazo tunakunywa, hizi dawa hizi, unaona ule weupe weupe ule kama upepo nani, unaona kama tokea hivi, ile ni starch inatumika kwa ajili ya dawa ili uweze kula na uone usisikie uchungu na mambo kama hayo. Lakini muhogo unatengeneza madaftari, karatasi, ni muhogo huo huo. Na muhogo unatengeneza ukiangalia hizi zinaitwa gypsum board, gypsum zile wanatumia vile mule ndani. Muhogo pia vyakula mbalimbali vile vya watoto, unasikia sijui nasema sijui clips, sijui vyakula vya watoto vile ukinunua kwenye supermarket unaona vinakuwa vimekaa kama sijui kama chips zile zile. Ni mchanganyiko fulani wa muhogo huo huo unatengeneza hiyo. Kwa muhogo una matumizi mengi, na nimesema kwa uchache sana. Sasa sisi tukaona tuanze zao hilo ambalo wananchi wa Handeni mara kwanza walikuwa wanasema mbegu hakuna, lakini tukapambana kwa wadau wa maendeleo wakatusukumia kidogo, tukapata mbegu karibia za milioni 60. Nawashukuru sana serikali na ikatoa karibia milioni 25, mheshimiwa mkuu wa mkoa akatoa milioni 10 akaongezea pale, kwa tumia karibia milioni 1 na kitu kwa ajili ya kuhakikisha mbegu zinapatikana na tukasambaza bila malipo kwa ajili ya wakulima wetu. Tukaanza kwenye shule za msingi na sekondari, iwe chakula kwa watoto wetu pale mashuleni, kuinua kiwango cha elimu, lakini pia tukaunganisha na maafisa ugani ili mashamba kwenye zile shule yaweze kuwa ni mfano kwa wananchi wetu, kwa sababu vikao sisi huko vijijini vinafanyika kwenye viwanja vya shule. Sasa wakija shuleni pale watapita wataona muhogo umekaa vizuri. Kwa hiyo tukaona kwamba hii ni modo yetu ambao tulikaa tukaiwaza tufanye nini ili tuweze kufanikiwa. Kwa hiyo tukatengeneza modo yetu sisi wenyewe kutokana na mazingira ya kwetu ya tulionayo na utamaduni wa wananchi wetu na maelekezo ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba tunajitosheleza kabisa. Na alikuwa very precise, alikuwa Mheshimiwa Rais, Rais unajua yuko straight kabisa moja kwa moja. Yaani hana zile kona kona. Kwa alisema lazima tujitosheleze kwa chakula, mimi nafanya vile wetu hapa. Kwa lazima nihakikishe natekeleza haya. Kwa hiyo wananchi walipotembea zile shule wakawa wameona jinsi maafisa ugani wanafanya kazi na wakuu wa shule tulipokutana nao na kuelekeza kuwa shule maafisa ugani wafanye pamoja na mashamba ya mfano. Baada ya kuona pale zile mbegu zile shule kwa shule zikagawana, msimu uliopita wananchi wakapata na kule mbegu, na kwa zungumza ni msimu wa tatu tumeenda vizuri sana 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 sana. Kuna mapungufu machache ambayo yapo ambayo mapungufu hayo kwa kweli yanarekebishika.
Sababu ukianza jambo jipya lazima utakutana na hapa na pale ambao tunafanya kazi, nazungumza hapo baadaye. Lakini kubwa ni kwamba baada ya kupata wakulima wameingia kwa kulima. Sasa hivi tuna zaidi ya ekari 190,000 katika wilaya ya Handeni, zaidi ya 190,000 ekari, zaidi ya 190,000 ekari tunazo ambazo wakulima wamelima. Kwa hiyo ambazo kwa mwaka huu pekee yake itaweza kuzalisha tani karibia tani milioni 1.4 karibia milioni 1.5 kwa sasa hivi tunapozungumza sasa hivi hapa. Sasa tunafanyaje ili tuweze kupata kutimiza mnyororo wa thamani? Tumepata wabia ambao wamekwisha anza kununua, wanaitwa Dar Canton. Dar Canton hawa wana ushirikiano na wenzao wabia wenzao kutoka nchini China ambao sasa wameweza kununua huo muhogo na wameshaleta mashine 10 ambazo zinatumia diesel, na mashine hizo ni mashine tembezi, zinaweza kutembea kutoka hapa kwenda sehemu nyingine, kwenda kwenye shamba la mtu, inavunwa, inakatakatwa, inawekwa, inaanikwa pale, ikikauka tunaweka, tunafunga, zinaenda katika bandari yetu ya Tanga ama Dar es Salaam, kwa sababu sehemu zote zinaweza kufikika na bandari zote mbili, na hasa Tanga wameshafanya nao mazungumzo, vikao katika ofisi yangu hapa, kisha kwamba tunatoa kipaumbele kwa mazao kwa mizigo hii inayotoka ya muhogo na kwenda kule nchini China ili wasikae muda mrefu bandarini. Tumefanya vikao vya pamoja kwa maelekezo ya Mheshimiwa Martin Shigela, mkuu wa mkoa wa Tanga. Kwa hiyo inakwenda vizuri sana na wamepewa nafasi ya kuhakikisha kwamba wao wanapata huduma za mwanzo, fast track. Wakifikisha tu mzigo pale unakwenda moja kwa moja. Sasa unajua kuna vitu vipi, wakati mwingine kuna changamoto ndogo ndogo zinatokea, ndugu zangu, kwamba tunavuna ule muhogo sasa hivi, lakini kukausha tunatumia jua na unatakiwa ukauke ndani ya saa 24. Sasa mvua ikinyesha unaweza kuangalia tunavyohangaika. Tumetengeneza vile vichanja vile. Kwanza kufunika hapa inakuwa ni taabu kidogo. Kwa hiyo tumejifunza tayari, kwa sababu sisi ndio watu wa kwanza na wengine wanajifunza kuanzia kwetu. Hatukata tamaa na hatutaacha kwa namna yoyote ile. Sasa hivi wanatengeneza vikao vya kukaushia, ni majumba kama zile zilivyo greenhouse. Kwa vile vile hivyo greenhouse, kwa hiyo muhogo ukishakatwa katwa na mashine zetu hizo unachukuliwa unaanikwa kule ndani ya zile greenhouse. Ni greenhouse, sio greenhouse, lakini mfano wake unafanana zile shamba nyumba ile ya shamba nyumba tunaita zile greenhouse zile, nadhani inaeleweka hiyo. Sasa mule ndani ndio tunaanika, wakati mvua ikinyesha kule ndani ule muhogo utaharibika na ubora utabakia pale pale. Wanajenga kwa Chaga na pale Mkata na baadaye tutaangalia na maeneo mengine. Lakini kubwa ni kwamba mashine zile 10 zimeshakuja. Sasa hivi nasubiri mashine zingine 15 zimeshafika bandarini Dar es Salaam na zitakuja hapa Handeni. Mashine hizi zitakuwa tumia umeme zile 15. Kwa hiyo zitakaa katika zile collection maeneo yale ya ukusanyaji wa huo muhogo. Ukishakata unakaa hizo mashine zinakaa pale kwa sababu maeneo yote hayo ya ukusanyaji yana umeme. Hizi mashine tembezi 10 zitaenda kule ndani kabisa vijijini. Kwa hiyo kama mashine takriban 25 kwa mkoa wa Tanga. Maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Martin Shigela ni kwamba mashine zingine zinaenda katika wilaya zingine. Kwa hata tumeza Handeni hapa zinaenda wilaya zingine wenyewe waweze kunufaika na kitu ambacho kimetokea katika mkoa wa Tanga. Na kwa mkoa wa Tanga mzima kutakuwa na mashine 35. Na Dar Canton wakiongozwa na Raymond David wameliweka vizuri hivyo, na kila changamoto inayokuja katika mradi huu sisi kama serikali tunafanya kwa karibu sana na wawekezaji kuhakikisha sana tunafanikiwa. Kwa mfano ile juzi iliyotokea hilo, tumekaa tukazungumza, lazima tupate suluhisho, tukauliza wataalamu wetu wa Kitanzania tu hapa, ndio wakaja na hilo pendekezo lao ambalo halijawahi kutokea, lakini sasa tunatengeneza sisi wenyewe sehemu ya ukaushaji sisi kama wenyewe hapa Handeni kupitia kwa wadau wetu. Ni gani, lakini tunasema kwamba hii itafanyika kwa miaka miwili mitatu. Baada ya hapo kutakuwa na viwanda vya starch hapa hapa Handeni. Daka ndio wenyewe watawekeza hapa hapa Handeni. Na kuna wabia mbalimbali wametokea pia ambao pia na wenyewe wangependa kuwekeza hapa hapa Handeni. Lengo ni kwamba baada ya viwanda vya starch kuweza kuwepo, sasa mkulima itakuwa inaja kukatakata zile chips ndogo ndogo. Itakuwa ni moja kwa moja kutoka muhogo kwenye shamba utaenda moja kwa moja kiwandani, kwa hiyo utachakata kule moja kwa moja na inatokea starch kule moja kwa moja. Ndio lengo letu hasa kwa muda mrefu, na tumeshapata watu wa kufanya wa kuweza kuwekeza kwenye viwanda. Lengo ni kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais, wananchi wapate kazi, wakulima waweze kulima na kupeleka malighafi kiwandani, na sisi tunakuwa tunatafuta viwanda ambavyo vinaendana na malighafi yetu ambayo ipo Handeni, ili mwananchi wa Handeni asihangaike kwenda mbali sana. Sasa wengine jirani zetu watanufaika na mpango wetu ambao sisi tunaendelea nao. Hiyo ni kwa upande wa muhogo, na nimezungumzia pia upande wa machungwa. Lakini sisi tunalima pia katani. Katani zao lingine, maana sisi tunasema tunataka tuone mazao yale ya muda mrefu na muda mfupi. Zao la muda mrefu ya muda mfupi tumechukua muhogo kwa sababu lazima huyu mtu apate fedha yake ya haraka. Kama mwezi wa 6 wa 7 anapata fedha yake, anapata anafanya shughuli zake za Familia na kitaifa pia. Kwa hiyo tumechukua muhogo na alizeti. Na kuzungumza na ninyi leo hii nimekutana na wawekezaji ambao tumewakaribisha hapa Handeni na nimefuata mpaka kule Arusha, wanaitwa A to Z Hiragro, ambao wana maeneo yao ya kilimo hapa Handeni, na tumeongea nao, tumekubaliana wataanza nao pamoja, wao watawekeza katika kiwanda cha alizeti. Kwa hiyo itakuwa ni zao la pili hili kwa ajili ya mazao yale ya muda mfupi. Na alizeti unajua ni miezi mingapi? Mitatu, minne. Alizeti imekaa sawa sawa. Mkulima ana hela yake mfukoni, hapa ana muhogo miezi 7 ana fedha yake mfukoni, hapa atakuwa na alizeti miezi mitatu minne ana hela yake mfukoni. Hizi sasa hizi fedha hizi wataenda kuwekeza kwenye mazao ya muda mrefu ambayo ni korosho na mkonge. Korosho tumeshaanza mpaka tunapozungumza sasa hivi hapa tumesha panda zaidi ya miche 250,000 katika wilaya ya Handeni. Na kama kawaida yetu sisi, na ndio mpango wetu kwamba tunapotambulisha zao tunaanza na kuleta mbegu ili iweze kuwa mbegu kwa wananchi wetu wa Handeni. Kwa hiyo korosho hiyo miche ni 250,000 tumetoa miche bila malipo, lakini iwe inakuwa na masharti. Wanasema bure imekufa. Free is dead, bure imekufa. Kwa hiyo ni ngapi nakupa bila malipo, lakini wewe utakuwa na wajibu kuhakikisha kwamba huu mbegu niliyokupa hii inakuwa. Labda kama mvua ikinyesha ndio tunasema isiponyesha mvua bahati mbaya, lakini tunashukuru Mungu kwamba sasa hali ya hewa ni nzuri na mvua inanyesha. Kwa hiyo tunawakubali wananchi, wamefurahi sana, tunasema nao mikataba chini ya maafisa ugani wetu, tunajua majina yao, tunahakikisha wanasafisha mashamba yao. Kwa hiyo wamechukua miche ya mikorosho hiyo na tumeshapanda mashamba yao, tunayafuatilia, tunapanda dawa. Na washukuru sana Bodi ya Korosho Tanzania katika mkoa wa Tanga pia wanafanya vizuri sana, tunashirikiana kwa karibu sana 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 kuhakikisha kwamba zao hili sasa baada ya miaka mitatu Handeni kuwe kuna zao la korosho. Na tunaona kwamba sasa mwananchi huyu ana fedha yake ya mhogo, fedha ya alizeti, anaweza kahudumia zao la korosho ambayo inahitaji dawa na kila kitu. Kwa hiyo tumekaa kimkakati, na tunakwenda kimkakati hii tunahakikisha tunapata mbegu bora na safi. Kwenye mhogo tuna mbegu bora na safi. Alizeti tunaingia sasa hivi. Leo tunakaa nao wawekezaji, tutatafuta mbegu bora na safi. Na kwenye upande wa katani pia ni zao, unasema Tanga katani, katani ni Tanga. Hili kwa kweli, na naomba nipendekeze, naomba katika ile katani pia muongee na mheshimiwa mkuu wa mkoa, anafanya kazi kubwa sana Mheshimiwa Martin Shigela. Kuna kazi ambayo anafanya ya katani ambayo nchi nzima itashangaa kuona jinsi ambavyo ni biashara moja kubwa duniani na nzuri sana duniani. Sasa sisi tumeona kwamba hili ndio zao letu pia la muda mrefu. Kwa sababu gani? Korosho na mkonge ni mazao ambayo yana soko katika soko la dunia. Kwa mfano mkonge, tani moja ya mkonge ukitaka kuangalia, au ngoja nikwambie matumizi ya mkonge. Matumizi ya mkonge sasa hivi ni kwamba kwa Tanzania mkonge sisi Tanzania ndio tuna mkonge bora Afrika. Tanzania, narudia tena, Tanzania ndio yenye mkonge bora Afrika. Kama Watanzania wafahamu hili. Kwa hiyo mtu asije akakudanganya kwamba sijui mkonge zimekuwaje. Tanzania, mkonge wa Tanzania ndio mkonge bora Afrika. Na ukienda bodi ya mkonge, ukutana watu wale wafanyakazi wa kawaida tu pale, waulize na walivyopeleka mkonge katika miezi miwili hii, maana kila mwezi kuna container kuna container na mbili zinakwenda Guinea. Huyo mtu anatoka Tanzania kwenda Guinea, alipopokelewa pale Guinea unashangaa kwa sababu anajua thamani ya mkonge wa Tanzania. Na nadhani wameshangaa kwa nini tunakuwa tuna wana yani lakini kwa kwamba mheshimiwa mkuu wa mkoa anaifanyia kazi kwa karibu sana. Kwa hiyo ningependa tunashauri pia mwende kwa sababu mkonge unatumika sasa katika ujenzi ni katika moja ya mazao ya ujenzi. Yaani kwamba ni products ambazo zinatengeneza zinafanyika katika ujenzi katika duniani, China na Afrika, Afrika Magharibi wanatumia sana ile ni fiber, yani ni fiber ile. Kwa hiyo kwenye gypsum zima kuna fiber, ni mkonge ule unatumika mle ndani. Ukiangalia ndege kubwa hii Dreamliner kama ambayo Mheshimiwa Rais ameleta, maana dunia inakwenda kuondokana na plastic. Kwa sababu plastic katika mambo ya kimazingira dunia itakuwa kabisa na plastic. Dunia itakuwa kabisa na plastic. Sasa mambo yote yale yalikuwa yakifanyika kwa ajili ya plastic, katika kutengenezea vitu vya plastic vinahamia kutoka katika zao na kwenda kwenye zao la mkonge. Kwa hiyo benzi, ukiangalia benzi katika kilo ile zile kilo 40, kati ya kilo za benzi kilo 40 ni mkonge, kwa sababu ndio zao rafiki kiafya kwa binadamu. Na mkonge pia unatumika katika, nimesema katika ujenzi, lakini katika carpets na mambo mengine mbalimbali. Mkonge wenyewe pia tena pia kwa ajili ya sugar drip, yani kuna ile sukari ya maji maji ile ambayo wenzetu Marekani wanatumia sana sugar drip.
Na mkonge kwa Tanzania sisi tunatumia 2% tu ya mkonge, ule mkonge kiuvuna ile shina zima lile, na bado tunapata faida kubwa sana, kubwa sana. Yaani kile ambacho tunaenda kuuza sisi kama Watanzania ni 2% ya mkonge mzima. Kwa hiyo tunatupa 98%. Maana yake nini? Hatuja kwenda ndani zaidi. Na ndio maana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Tichiga anataka tuende zaidi ya kutumia hizo 2%. Ule ambao tunavuna, huwa tunavuna, tunachukua maganda ya ile tawi ya pembeni yale ya juu yale huwa ni 4% tu ya mkonge mzima. Kwa hiyo tunatupa 96%. Na baada ya hapo ukienda kuchakatwa huu ikatokea singa, 2% yote inapotea, inabakia ni 2%, na ile bado tunapata faida kubwa. Je, tukisema tupambane, tufanye tafiti na tutumie 40% tu au 50% tu, tutakuwa mbali sana. Kwa hiyo ndio mambo ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anayasimamia. Na sisi tunaona kwamba hata hapa ipo ilivyo ni zao la muda mrefu. Mkonge singa tani moja dola hela chini sana dola 1600. Tani moja ya singa dola 1600 inakwenda mpaka dola 1800, ambayo ni hela, ni fedha nzuri sana. Sasa tukikaa vizuri wananchi watakuwa katika umaskini kabisa. Lakini ukienda kwenye korosho pia na penyewe sisemi mengi. Mmemsikia Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli anazungumzia korosho kwa namna gani. Na kwa spirit hii ambayo rais anayo ndio na hiyo sisi tunaikamata hiyo kuhakikisha kwamba watu kuchini kwa uchumi wa kati, viwanda viweze kuwepo, na tunaamini kabisa kwamba tukiwa na muhogo na viwanda vidogo vidogo vitakwenda pale. Tukiwa tuna machungwa viwanda vidogo vitakuwepo na kiwanda kikubwa kitakuwepo. Tukiwa na korosho pia viwanda vidogo vitakuwepo. Tukiwa na katani, korona zile ndio viwanda vyenyewe hivyo. Kwa hiyo unakuta kwamba wananchi wetu watakuwa wanashughulika na tutaiweka bandari ya Tanga kuwa na shughuli nyingi. Zunguka mkoa wa Tanga, wakazunguka Lindi na Mtwara na tukutana Dar es Salaam. Wao pia wameona Handeni inafaa kwa ajili ya kilimo cha muhogo, na wanajumuika na wenzao tena kuhakikisha wanawekeza katika wilaya ya Handeni. Kwa hiyo hii ni hatua nyingine kubwa ambayo inakuja kwa wakazi wa mkoa wa Tanga na hasa wilaya ya Handeni, kutokana na maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya uchumi wa viwanda na kujenga viwanda na kuinua wananchi wetu kiuchumi. Sasa hivi upande wa kilimo, nikiamua ni kilimo hiyo na tuna kwenye madini, nimeanza kilimo na madini na ufugaji. Sasa kwenye madini sasa, maana nimezungumzia kilimo na sasa na kilimo nimezungumzia na uwekezaji mbalimbali wa viwanda. Sasa kwa upande wa madini, Handeni tuna madini mbalimbali na tunafahamu kabisa kwamba viwanda vya tails vingi vingi viko pale mkoa wa Pwani, lakini sasa malighafi inatoka Handeni. Tuna madini ya kawaida haya ambayo ni dhahabu tunayo, na pia tuna madini ya viwandani inaitwa industrial minerals. Kwa mfano kuna madini kama vile feldspar, dolomite. Hii dolomite ndio mkipita barabarani pale nani barabarani mtakuta mawe meupe hivi, yani mawe ambayo yanaitwa dolomite ambayo yanatumika kutengeneza rangi, ya wanachanganya na inatengeneza rangi tunazopaka hizi, moja ya mchanganyo wake ni dolomites. Unapoona tails zile zilizotengenezwa, mmoja wa madini anatumika ni dolomites. Na feldspar, kuna tourmaline, lakini kuna moja inaitwa rhodolite. Rhodolite pia ni vitu hivi ambavyo kwa Tanzania rhodolite bora inatoka katika wilaya ya Handeni, sehemu inaitwa Seza Coffee. Na wale ambao wanajua hivi vitu hivi, hii rhodolite, ukifika pale Dubai kama unauza madini ya rhodolite wanakuuliza hii inatoka Seza. Sasa Seza ile ni Seza Coffee Handeni. Yaani ndio rhodolite ile vitu ni bora na nzuri sana katika soko la dunia. Kwa hiyo wale ambao wanadili na wanashughulika na vito, hasa wanataka madini ya viwandani ikiwemo hii rhodolite, basi rhodolite bora katika rhodolite bora duniani inatoka wilaya Handeni, sehemu inaitwa Seza Coffee. Kwa hiyo na ukifika pale Dubai kwenye vitu wewe ulizia tu watakwambia hii inatoka Seza, hata hujui Seza ni wapi. Seza ndio Handeni, Tanga, Tanzania. Kwa hiyo tuna nafasi pia za uwekezaji wa madini ya dhahabu na madini ya industrial minerals, madini ya viwandani, ambao tunapambana sasa hivi kupata viwanda pia na sisi tupate viwanda vya hapa hapa Handeni. Badala ya kuondoa kutoka sehemu nyingine, tumeshakutana na wadau, tumezungumza nao na tunaangalia namna bora na wao watawekeza hapa Handeni ili madini haya ya viwandani pia kuwe na kiwanda hapa hapa Handeni, kwa sababu madini ya viwandani yapo. Lakini kingine tumetenga maeneo kwa ajili ya wachimbaji wadogo wadogo, wale wachimbaji ambao ndio wanaanza, ambao sio wakubwa. Tuna hekta zaidi ya hekta 35,000 ambao tumezitenga na tunakaribisha wachimbaji wadogo wadogo katika wilaya ya Handeni waweze kuja. Yapo maeneo maalum kwa ajili ya wachimbaji wadogo wadogo kubwa, waje kwenye ofisi ya madini na maelekezo nishatoa tayari ili waweze kupata leseni, na leseni ni gharama zake ni za kawaida sana kwa wachimbaji wadogo wao kwenye vikundi, ili waweze waende wakachimba, wakaelekezwa maeneo yao ya kuchimba. Na maeneo ambayo tumetenga hayo ni maeneo ambayo yameshafanya utafiti kwamba Ile ile mali ambayo iko kule chini ndio hiyo ipo kwenye maeneo ya wachimbaji wakubwa na wachimbaji wadogo na kwa hivyo ni mkanda ule ule unaopita. Nilikuwa naongea na wataalamu wananiambia kwamba wananiambia, maana nilisema kwamba wasiwekwe maeneo yale ambayo eti wana na wenyewe hawapati mzigo chini ya huko. Hawa ni Watanzania na wenyewe lazima wapate wanufaike na mali yao. Kwa hiyo tumetenga hekta 35,000 kwa wachimbaji hawa wadogo wadogo. Ukienda sehemu ya Kodi Java na Manga utaona wako pale. Endelea kuelimisha, kuna mazingira bora, kuweza kuwa na sehemu salama ya wao kukaa, kuwa na vyoo vizuri, ndio mambo ambayo tunaendelea kuelimisha na wao wakae kibiashara ili waweze kufanikiwa katika shughuli zao za uchimbaji. Sasa huo ni upande wa madini ambao na yenyewe kuendelea vizuri sana.
Ni nuru yako itazame, itazame.